Utaratibu wa kazi zako. Akija kiongozi na mimi moja hapo ambayo nikija, wewe ndio unayeongea, sio mkurugenzi wala sio DC. Wewe si ndio umepika maneno yako kule mwezi mzima unafanya kazi, kwa nini akuongelea huyu? Kwa hiyo ndio anajua mambo yako, si wewe ndio unayefanya kazi kule, sio? Kwa nini sasa mtu mwingine akuongelee? You will talk, you will speak and you will make sure una deliver. Kishapu oye! Wala usifikirie ukikimbia hapa utaenda kuyakuta mengine tena, huko ndo utakuta kuna wakali zaidi yangu. Tunataka udeliver, ufanye kazi yako, si ndio ulioajiriwa ndugu zangu? Kuna mtu akukufanyia? Halafu ngoja nikwambieni, unajua hicho kiherehere nachokiongea hicho cha tija, kaa na wewe uonekane kwenye TV unaongea unamwaga nondo. Ukirudi nyumbani mwanao anakuambia baba, nimekuona pale. Anambia ndio, I am the man. Na wananchi wako huku wengine wajue that's the man, ndio yule anamwaga nondo, watakupa heshima. Lakini wewe uko huko tu, you don't talk, you don't deliver. Wewe upo huko, ukija asubuhi una sign, ukitoka jioni una what did you do? Sasa ukae nyumbani tu unalala kila siku, unamwambia mama, vipi wewe tayari? Kwambia uko tayari, unakula ubwabwa wako, ukimaliza unarudi tena kwenda kulala. Hauna tofauti na huyo. Niambie kama tofauti na huyo. Kwa sababu we want to see delivery. You have delivered here. Na hizo tukiangalia delivery zero. Umefanya nini? Zero. Wananchi wanakulalamikia wewe. Nani, idara yako unalalamikiwa. Sasa wewe unafanya nini? Unangoja mkurugenzi na kuongelea, unangoja DC ndio akuongelea au mtu mwingine. Hakuna atakayemfanyia mtu kitu chake sasa hivi. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Ili wote tu deliver. Tukiona Kishapu imenyanyuka, kila mtu akikaa nyumbani anasema najua na mimi nimeparticipate, nimeweka nguvu yangu. Ikianguka tunajua sikufanya vizuri na mimi nilishiriki kuifanya nini? Kuiangusha. Kishapu oye. Kwa hiyo nataka hayo majukumu ya uwajibikaji na haki viende sambamba. Usiri. Watu hamweki usiri. Taarifa za serikali ziko nje. Ikiwa wewe uko kwenye masijara, kaa huko huko na siri yako. Ukiona huwezi kunyamaza, kachimbe shimo, nenda kaseme lifukie. Mpaka wengine hawezi hata kukaa, tumbo linawaka moto, ameona fulani anahamishwa mpaka nikamwambie leo. Mwingine kabisa anamkaribisha kabisa kwenye kinywaji, bwana wewe twende leo na nyama ya kukukaribisha. Shangani mnabisha nini? Fika pale, bwana wewe nimeona mambo pale kwa mkurugenzi, kuna lizengwe linashuka huko. Who told you to do that? We nani? Yuko mwenyewe atakayemwambia. Why wewe? Wengine mnabeba siri, karatasi imeandikwa siri, ameibeba hivi. Sasa ina siri hiyo? Haina. Wengine mnapiga na picha. Akiona hawezi kubeba ile karatasi, anaipiga picha kucha, anaificha. Alafu anaenda kumuonyesha mwenzake. Taarifa ziko nje. Guys, nyinyi mmekuwa vetted. Mmeaminiwa. Lakini kuambieni kitu kimoja. If you think mmekaa kule unafanya vituko vituko, alafu unafikiria hamna mtu anayekuona, kuna mtu anakuona. There is a watchdog anayekuona. Kuna jicho linakuona na huwa linaandika kila siku unachokifanya. Kama hamjui hiyo. Kwa sababu mwingine atasema, ah, huyu huku kijijini tu ameonekana vipi mpaka akapandishwa cheo. Yuko anayekuona. Usifikirie hakuna anayekuona. Unachofanya kila siku vinaonekana. Kwa hiyo tunataka siri za ofisi na serikali zifichwe na zisisemwe. Kama kuna mtu ambaye anataka kusema, sema yeye. Lakini msemaji wenu mkuu hapa wa wilaya ni mkuu wa wilaya. Huyo msemaji mkuu hapa. Sema chochote. Sasa sio wewe umekaa kumetokea mafuriko wewe ndio unakaa. Sasa mimi nasema unajua nilipokaa pale, maana mimi hapa niko manispaa. Bana pale walikufa watu 10. Who told you to say that? Nasema hapa yupo msemaji. Au kuna mambo hapo ya wizi sijui na nini, yupo OCD yupo. Sio wewe. Lakini wengine mtakaa mnakuta wako kwenye mbele ya vyombo wanaongea hao. Mkurugenzi ukiwaona hao washughulikie. Kila mtu anajua wajibu wake.
Kishapu oye. Lakini katika hayo sasa mimi nimekuja hapa kukagua miradi. Seriously, I'm not happy. Very disappointed. Cha kwanza niko disappointed. Mmejua lini kwamba mkuu wa mkoa anakuja huko? Mmejua lini? Eh? Siku ngapi? Kwa nini mnatengeneza mkutano leo? Mkuu wa mkoa yupo anakagua kule, watu wako kwenye mkutano. What are you doing kwenye mkutano? Do you know nimekuja kusema nini? Mimi nimekuja hapa mwakilishi wa rais kwenye mkoa. I'm coming to tell you rais anataka nini. Mnafanya mkutano. Na wengine ni walezi wa zile kata ambazo zina miradi. You're not there. Haupo. Sasa kama haupo utajuaje? Utajuaje kinachoendelea katika ile kata yako? Haupo. Nani atakuja kukuambia? Wewe ndio decision maker wa eneo lile. Ukiwa mlezi unalea ile kata, maana yake kuna matatizo yote unakuja unakaa na DC na mkurugenzi kuambia kwamba katika ile kata, katika miradi ambayo ipo pale, nafikiri kuna moja mbili tatu ile ambayo halitawezekana, lazima tutafute mkakati mwingine ili tuweze kumaliza. Sasa haupo. Huo mkutano hauwezi kungoja. Mkutano huo upi? Nani? Kama ni wa life and death. Lakini wa life and death sio wa kwenu, ni wa kamati ile pale ya usalama. Sasa ni mikutano gani hiyo mingine wanakuja uongozi kuleta haya maendeleo na kuleta ujumbe wa Mheshimiwa Rais? Nyinyi hampo. Mnataka nini? Nani unamfanyia kazi? Nani mwingine unamfanyia kazi zaidi ya Mheshimiwa Rais? Nani? Nani mwingine aliyekuweka hapo ambaye anakupa mshahara? Nyinyi mnakaa mnaweka mikutano. Mmesema hivi, mkurugenzi, this is the last time. Mara ya mwisho. Leo na nimekuja hapa nasema mara ya mwisho. Nikikuta kuna kitu kingine kama hicho nitachukua hatua kali. Mimi mwenyewe sitamwambia mkurugenzi. I don't want this kind of nonsense. Tuko hapa tunafanya maendeleo, tunakuja kukubaliana, we have to be all of us around. Tumeelewana? Tumeelewana? Wale ambao hamkuwepo mkajirekebishe. Na ndio maana Mheshimiwa DC amesema ambao wamebaki huko ofisini funga mlango, ana haki ya kufanya hivyo. Unakaa kwa ofisini unangoja nani? Unakaa unanisikilizia kwenye dirisha. Mara ya mwisho. Whether ni mkutano wangu, whether ni wa DC, whether ni wa mkurugenzi, whether ni wa mwenyekiti wa halmashauri, hawa ni lazima uhudhurie. Otherwise kama ni life and death, kwamba hapa haiwezekani, lazima tufanye leo. Lakini si mikutano mikutano tu. Mimi sinaongea na nyinyi hapa. Nikimaliza hapa nikiondoka kwa nimeshinda kufanya mkutano. Why? Wakati niko kule naona nafanya mkutano, tunashindana. Last time. Sitaki kusikia tena. This is the last time. Sitaki kusikia tena kitu kama hicho. Shouldn't happen anymore. Sitaki kuviona hivyo vitu. Nataka watu wote mwepo. Nyinyi ndio na watu kama hawa ndio hawa. Anakuja kiongozi mkubwa naye hayupo. Watu wanatafuta hayupo. Kashazoea kudoji doji. Maka anakimbia kimbia hataki kujibu maswali. Mtayajibu safari hii. Bwana mwambieni mkae mkasome mavitabu vyenu. Ujue na miti mingapi unatakiwa kuipanda. Kuna miti mingapi ya kienyeji na ya kisasa, miti mingapi inakausha ardhi, miti mingapi ina vyote uvijue. Kasome. Mama kila amwambia subiri, nasoma hapa nitafukuzwa kazi na wewe hutatamba tena. Na baba umwambie hivyo hivyo. Kishapu wewe. Kwa hiyo nimekuja hapa kukagua, I was not happy kwa sababu kuna deal down. Na kuna deal down kwa sababu watu mmegawanyika. Hamko pamoja. Na watu nyie mnaamua nyie ndo wenye manispaa. Bila nyie mambo hayaendi. Mpaka nyie mkubali ndo yanaenda. Tuko tunajenga madarasa kwa kipindi kifupi ambacho Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 11 za kujenga hayo madarasa hapa. Pesa hizo zipo tayari. Alafu mtu anakuja ananiambia fuata kanuni, taratibu na sheria. Ebo? Mimi nataka kwenda kuleta sementi sasa hivi, naambia subiri kwanza. Nifuatie utaratibu huu ndio nitakuruhusu niende nikanunue sementi. Mimi nina mwezi mmoja tu. Pesa imekuja. Unapozidi Ambao mnatucheleweshea kazi. Mnaweka kiwingu mbele, mnaniwekea matofali mbele na mnamwekea DC pamoja na mkurugenzi ili tusimalize kazi zetu. Mnatusabotage. Sikubali. Sikubali. Kwa maana hiyo, afisa manunuzi kwa utakaa pembeni. Utakaa pembeni mpaka Disemba tutakapomaliza kujenga madarasa yetu. Mkurugenzi na DC, mwekeni mtu mwingine atakaye kwenda na spidi yetu. Wewe kunichelewesha kila siku hapa. Leo tarehe ngapi? Tarehe 4. Nondo pale tumeenda kwenye site hakuna nondo. Naambiwa wewe hujaamua. Nauliza mawe, naambiwa wewe hujaamua. Wewe mmoja mpaka uamue. Mimi na madarasa 81 kwenye hii wilaya ya kujenga. Sasa kama darasa moja pale madarasa mawili, sio? Kama pale ni madarasa mawili, hayo madarasa 81 tutayamaliza kwenye tarehe 3 tulioambia mwezi wa 12. Niambie hii. Tunamaliza? Mjibuni. Kaa pembeni. Tafute mtu mwingine atakayeenda mbio anifanyie kazi hii ya Mheshimiwa Rais. Kishapu wewe.
Oye.
Kaa pembeni. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa afisa mipango. Yuko wapi? Kwa nini naona chelewesha mipango hii?
Mkuu huwa sicheleweshi.
Kwa nini mpaka leo kule hakuna kitu? Hakuna kitu pale.
Taratibu zote mhandisi ameshaziweka za kuanza kazi na ameshawagawia wale wanaohusika.
Taratibu zipi? Zipi? Mbona hamna vifaa?
Vifaa ni kama ulivyoeleza Mheshimiwa Mwenyekiti.
Vinafanya nini?
Tulikuwa tumeanzisha utaratibu kwamba viweze kununuliwa kwa pamoja.
Kwa nini havijanunuliwa? Lile darasa pale nimefika, yule mjenzi ananiambia mimi nitakupa tarehe 3, lakini mpaka leo sina vifaa. Kwa hiyo napiga tu ile nini inaitwa
Msingi.
msingi wa kwanza, niko hapa nasubiri nondo. Nondo hakuna pale. Zitakuja lini nondo? Wala hazijanunuliwa. Nondo za madarasa 81 hazijanunuliwa leo tarehe 4. Na tarehe 4 imeisha, na maana tarehe 5. Sasa wewe kaa chini. Huyu nataka asimamiwe na watu watatu. Watu watatu. DSO wilaya utamsimamia. Mkurugenzi utamsimamia na DC. Nataka vitu vyote viwe vimeshakuja kwenye site. Wenzenu vitu viko tayari kwenye site, wanajenga tu. Nyie bado hamjanunua, hamjafanya nini, hamjafanya nini. Mtamaliza lini? Hatumalizi hapa. Sikubali. Ili mimi kabla sijaanza kushikwa shingo yangu, wewe kwanza anguka. Na unaanza.